Yesu asifiwe. Amen. Nasimama tuanje ibada yetu. Mama kiongozi wa maombi afungue ibada yetu na maombi.
Tuombe. Jehova mtakatifu, Bwana wa majeshi, tunalishukuru jina lako, tunalibariki kwa wema na fadhili na upendo unaendelea kutupenda kuingia ndani ya hema lako siku ya leo. Sio kwa bahati nasibu, lakini tuna rehema, mfalme wa amani. Ndio sababu tunapandisha bendera ya ushindi kwa ulinzi na ukingo. Umetulinda usiku mzima, tulilala kama vile wafu, lakini kwa neema tumefika Bwana, tumepiga hatua Bwana. Ni mengi sana umepambana nayo vita kwa kusema tuwe mahali hapa. Ndio sababu tunasema asante Yehova. Ndio sababu tunasema unastahili katika usubuhi kama na huu mchana wa neema, mchana wa baraka, mchana hatutarudi tena kuiona ndani ya maisha yetu. Tunasema asante kwa yote Bwana. Na programu ya leo tunaeleza mbele zako. Kiongozi wa programu ni mwanadamu, ni chombo kidhaifu, lakini ninachokiomba mjaze nguvu, asingiliongeza wala kupunguza, lakini aongoze kama vile wewe Mungu upendavyo. Hata na mhubiri wa siku ya leo naye pia umjaze na kumfurika, hata na waimbaji wetu wa siku ya leo Baba, sisi sote tunanyenyekea na kuja mbele zako. Tusingelirudi gisi tulivyo, lakini tunahitaji kufurikwa kwa damu yako takatifu na nguvu zako na uwezo na mamlaka na kibali kutoka kwako kiwe pamoja nasi, bila kusahau waliokuwa manjiani wana makusudi ya kukuja mahali hapa Bwana, uwalinde kukuwa na kuvunjika, uwalinde na maksida, ili wapate kufika mahali hapa, tukilisifu jina lako na kulibariki, tukisema asante, asante, maana uko mwema. Tunaomba kwa machache tunachoamini mengi utayatenda kama vile Mungu katika mchana wa leo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taimba namba 13.
Turaririmba indirimbo ya 13 muri Wokovu.
Nani aweza kuniweka huru? Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate kwa nani? Kwa damu ya Yesu Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa kati damu yake Yesu. Nitaweza je kuvunja tamaa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, nikaribie kisima cha hai, kisima cha damu ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kuu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kubwa kati damu yake Yesu. Nitaweza je kuoshwa moyoni
Kwa damu
ya Yesu,
damu ya Yesu, nitakasike katika kisima,
kisima cha damu ya Yesu.
Nitaweza je kutenda vizuri kwa nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu? Nitaweza je kufika mbinguni kwa nguvu ya damu ya Yesu?
Kuna nguvu,
Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi.
kuna nguvu, kuna
Na nguvu, nguvu ya ajabu kubwa kati damu yake Yesu. Tutasoma Zaburi 38,
Turasoma Zaburi 38
taja mstari wa 4
umurongo wa 4
mpaka wa 11.
gushitsa kuri 11.
Kwa sababu dhambi zangu zimenifunika kichwa changu kama mzigo mzito kunishinda. Vidonda vyangu vinanuka, vimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepinduka na kuinama sana. Mchana kutwa nikakwenda nikaomboleza, kwa sababu viuno vyangu vinajaa homa, wala hakuna uzima katika mwili wangu. Mimi ni dhaifu na nimepondwa sana, nimeugua kwa sababu ya masumbuko ya moyo wangu. Bwana, hamu yangu yote ni mbele yako, na kuugua kwangu hakufichwi mbele yako. Moyo wangu unapigapiga, nguvu zangu zimeniacha, nayo nuru ya macho yangu imeniondokea. Ambao wananipenda na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu, na jamaa zangu wanasimama mbali. Twende tuombe rehema.
Twisabire imbabazi.
Bwana, tuko mbele zako, tunaendelea kushuka kuomboleza na kulia. Ni kweli tumekukosea, tunatambua udhaifu wetu na kushindwa kwetu. Sisi bado ni wana wa watu. Katika mwili wa udhaifu, Bwana, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomboleza na kulia tukiomba Mungu utuhurumie. Bwana, tumekosa amani kwa ajili ya makosa yetu. Bwana, tumepungukiwa na utukufu wako kwa ajili ya makosa yetu. Bwana, mara mingi tumekosa kibali mbele zako kwa sababu ya makosa yetu. Dhambi zetu zimetutenga mbali na wewe, Bwana wa mabwana. Tunakuja tukiomboleza na kulia tukiomba Bwana utusamehe. Achilia damu yako yenye nguvu na yenye uwezo ya kusafisha na kuosha Bwana. Kwa damu hiyo tupatanishwe na wewe tena katika asubuhi ya leo. Kwa damu hiyo Bwana, dhambi zetu zisafishwe na makosa yetu yasafishwe. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu hiyo Bwana, tukubaliwe tena machoni pako na tupewe kibali machoni pako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Turehemu Bwana, wingi wa makosa. Mara mingi tumekukosea kupitia maneno ya vinywa vyetu, mawazo yetu yanakimbia mbali na mapenzi yako Bwana. Tunakuwa wenye kupungukiwa katika kufanya kazi yako na katika kufanya mapenzi yako Bwana. Tunapungukiwa hata katika upendo Bwana, tunakuwa wenye kunungunika na wenye kufadhaika. Tumechukuliwa na mambo na tamaa za ulimwengu. Mungu utuhurumie, Mungu utusamehe. Tunakuja tena tupatanishwe na wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, maana uko pamoja nasi. Ulirehemu kanisa lote kwa ujumla, walio ndani na walio nje, Mfalme, maana wote ni wana wa Adamu na wote wamepungukiwa katika mapenzi yako Bwana.
Utuhurumie mfalme wa amani, uturehemu kwa wingi wa neema na wingi wa rehema zako, ili tukubaliwe machoni pako katika mchana wa leo na katika ibada hii ya siku ya leo. Asante kwa wingi wa neema, asante kwa wingi wa rehema, asante Bwana kutuosha, kututakasa, asante kutusafisha na kutukubali tena mnapo siku hii, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaalika waimbishaji wetu,
Turaha ikaze abaririmbyi bacu,
watatuburudisha kwenye nyimbo mbili.
baraduha indirimbo zibiri.
Fanya Mungu kazi,
Ndiyo usiku waja,
mtumikie
Mungu siku
zako zote. Anza mapema sana, dumu mchana kutwa, mbio usiku waja, kazi itakwisha.
mbio mbio mbio
Mbio usiku waja, kazi itakwisha. Fanyia Mungu kazi kama unalijua, usipoteze bure siku zako.
Kuanza mapema
Anza yote bila kukosa neno.
Mbio
Mbio usiku waja, kazi itakwisha.
mbio mbio
Mbio usiku waja, kazi itakwisha. Fanyia Mungu kazi, saa yapita mbio.
Fanya
Fanya bidii sana kuokoa ndugu, umtumikie Mungu kwa nguvu yako yote. Mbio usiku waja, kazi itakwisha.
Mbio mbio
Mbio usiku waja, kazi itakwisha. Mbio usiku waja, kazi itakwisha.
Shamba la Mungu limeiva, li tayari sasa kuvunwa. Wavunaji mfike mbio kuvuna mavuno yake.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu
twakuomba
watume
watenda kazi wakusanye
Jameni, tuwachapie tena makofi.
Tubakomera amashyi kandi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika tena kipindi kizuri cha kumsifu Mungu.
Tugeze mu wundi mwanya mwiza wo guhimbaza Imana.
Haleluya.
Amen.
Naona leo baridi ni kidogo.
Mbona uno munsi imbeho ari nkenya,
Hawezi ukatoa jacket yako katia chini.
urashobora gukura ijaketi yawe ugashyira.
Haleluya.
Amen.
Ili tuweze kumshukuru Mungu.
Kugira dushobore gushima Imana.
Acha wandugu wapenzi niwaambie, kwa muda tu kidogo unaweza kuwa mbele za Mungu usizubae.
Reka nababwire bakundwa, ku mwanya mukeya ushobora kuba imbere y'Imana ntusamare.
Haleluya.
Amen.
Maana tunaposema kuweko kwetu hapa ni neema ya Mungu, jameni, tunakuwa hatujakosea.
Kuko uko tuvuga, uko iyo tuvuze kuba kwacu no kuba ubuntu bw'Imana ntituba dukose.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu sana kuongea na watu naofanya nao kazi neno la Mungu.
Mpora ngerageza kuvugana n'abantu nkorana nabo nkababwira ijambo ry'Imana.
Na nilikuwa na supervisor wangu
Nari mfise supervisor wanje,
alikamata tu vacation.
yari muri vacation.
Haleluya.
Amen.
Lakini hakurudi, wamemzika jana.
Ariko ntiyagarutse, bamuhamvye yesterday.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru Mungu sababu kumbe wananisikia.
Ndashima Imana kumbe ko banyumva.
Wengine walianja niuliza alikuwa naomba Mungu, wale wa Spanish.
Hariho abaje kumbaza Abasipanishi yarasenga.
Maana nawaambia pasipo Yesu kikufa tu ni jehanamu.
Kuko mpora ndababwira udafise Yesu upfuye gusa ugenda mu muriro.
Haleluya.
Amen.
Ukipata tu ile dakika tu ya kuwa mbele za Bwana,
So iyo uronse uriya munota wo kuba imbere y'Imana,
jameni, msifu Mungu.
himbaza Imana.
Ndio muda wako na ndio neema Mungu amekupa.
Niwo mwanya wawe kandi nibwo buntu Imana yaguhaye.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hatujue kesho.
Kuko ntituzi ejo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tumsifu Mungu.
Duhaguruke duhimbaze Imana.
Nawalika watakaotuongoza.
Turaha ikaze praise and worship team. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Oh, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba.
Oh, nilicheza cheza waliponiambia
Saa kama na huu, inua moyo wako, mwambie Baba, niko mahali hapa, nikumbuke Bwana utakavyokumbuka wengine, na mimi nikumbuke Papa, niko mahali hapa Bwana. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina
Ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
yangu Kutumaini sina
ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini sina
ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini sina
ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba mbinguni.
Haleluya. Hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Acha kuzubaa, acha kuzubaa, ni muda wa kuabudu. Hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Haleluya, haleluya. Hakuna kama wewe Jehova. Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Yote
Haleluya, haleluya, haleluya. Simama tuabudu Mungu, acha kukaa mpendwa. Haleluya.
Zaidi yako hakuna mwingine Bwana, zaidi yako hata kuwepo. Haleluya. Oh. Viumbe vyote vinakuabudu wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu ni wewe Mesia. Ndiyo Bwana, tulidharauliwa, lakini kwa ajili yako tumepewa heshima Bwana. Haleluya. Tulikuwa watu wasiokupenda, lakini kwa neema na rehema Bwana kwa Yesu ningekuwa
Ningekuwa katika nyumba ya uzinifu Bwana, ningekuwa katika chumba ya vileo, lakini kwa ajili ya wingi wa neema yako Yesu, ndio maana niko mahali hapa Yesu. Ningekuwa katika nimesahauliwa Bwana. Haleluya.
Mwambie Bwana, mpendwa, kumbuka historia yako, kumbuka historia yako, jinsi ulivyo leo na jinsi ulivyokuwa. Oh, ungalikuwa ungemwambia Bwana, kama sio wewe ningekuwa wapi Bwana? Ungalikuwa ungemwambia Bwana, leo moyo wangu haihitaji
Kama si wewe,
kama si wewe ningekuwa wapi? Umejawa na rehema na neema, umejawa na rehema na rehema. Wengine Bwana tumetoka mavumbini, lakini kwa ajili yako Bwana tunakaa na wenye heshima. Haleluya! Singalikuwa wewe Bwana, oh, wengine wasingalikuwa jinsi walivyo Jehova. Oh, haleluya, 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 haleluya. Mwambie Bwana, kama sio wewe. Oh, haleluya. Kama si wewe ningekuwa wapi? Oh, kama si wewe ningekuwa wapi? Umejawa na rehema na rehema. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Hosanna. Haleluya. Hosanna. Haleluya. Hosanna. Haleluya. Endelea kuinua moyo wako. Endelea kumkaribia Bwana. Endelea kumwambia Bwana, tayari niko hapa. Baba, ingia ndani ya moyo wangu. Mwambie Bwana, niko hapa. Oh, haleluya. Haleluya.
Tumepita ndani
Turashimiye mu kanya duhejeje gucamo.
na tunawashukuru kwa kusifu na kumwabudu Mungu.
Turabashimiye for praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunafika muda mzuri bila kupoteza muda.
Dushitse mu wundi mwanya mwiza tudatakaje umwanya.
Ni muda wa kusikiliza waimbaji wetu na tutakuwa tukitoa sadaka zetu,
Indirimbo z'abaririmbyi bacu. Na tuza kuba tuba dutanga isadaka zacu.
sadaka za kawaida, 1 ya 10 na shukrani.
Sadaka zisanzwe, cya cumi n'amashimwe.
Walipomuua Yesu wamezani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Badala yake injili yaendelea. Injili yaendelea. Haleluya, injili yaendelea. Wamama injili yaendelea. Wamama injili yaendelea. Watoto injili yaendelea. Haleluya, injili yaendelea. Wakristo injili yaendelea. Haleluya, injili inaendelea. Mitoto injili yaendelea. Oh, injili inaendelea. Haleluya. Amen. Tunaimba nyimbo ya Kiswahili ya 173.
Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na Kwa wokovu, nyimbo ya 149. Tasaidiana kanisa.
Uzima nina moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi.
What?
Aliyeniingia rohoni hakika akanitilia
Go put it back.
Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya.
Amen.
Tunashukuru kwa waimbaji wetu wote
Turashimiye abaririmbyi bacu bose.
na tunasema Mungu awabariki.
Turavuze Imana ibahezagire.
Na muda huu ni muda wa kushukuru.
Tugeze mu mwanya w'amashimwe.
Tunashukuru Kwa ulinzi na ukingo Mungu aliolinda chumba cha maombi.
Turashimiye uburinzi Imana yarinze icyumba cy'amahombi.
Walienda North Carolina kwenye huduma
Bagiye muri North Carolina ku bikorwa,
na Mungu amewarudisha kwa amani.
na Imana yabagarukanye amahoro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukuru Mungu aliyewalinda na aliyewawezesha kwenye huduma hiyo.
Turashima Imana yabarinze n'Imana yabashubije muri ibyo bikorwa.
Na mimi pia ninashukuru
Nanjye nashima Imana
kwa maombi yenu mlioiombea mtoto alifika vizuri
yaragiye ashika amahoro. Amen.
na Mungu anaendelea kumulinda
Na Imana ibanamuprotectinga.
na tuzidi kumwombea
Tubanaye tumusengera
ili Mungu akamilishe safari yake na kumrudisha kwa amani.
kugira Imana ashitse urugendo rwiwe kandi azogaruka amahoro.
Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki.
Turavuze Imana ibahezagire.
Atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale,
Atawale, mwachie Yesu atawale. Maisha yako na kazi yako, mwachie Yesu atawale. Atawale, mwachie Yesu atawale. Akumama, Yesu akumama, na bomoi nanga, akumama tawale. Atawale, mwachie Yesu atawale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
amen.
Leo nilikuwa nakia najitayarisha kushukuru, ningerudia na shukurani ningeexpire kweli.
Ndari ndaje ndi ready gushima, iyo ndasubira muhira nashima ndari.
Namshukuru Mungu kwa kunipatia muda mzuri.
So ndashima Imana ko mu mwanya mwiza.
Nashukuru mchungaji wetu tena kutuelewa.
Ndashimiye pastor wacu kuntahura.
Namshukuru Mungu sana kwa neema yake ajili ya maisha yangu na kanisa lote mzima.
Ndashima Imana ku bw'ubuntu bwayo, ku bw'ubugingo bwanje n'ishengero ryose.
Mungu ni mwema tena ni mwaminifu.
Imana ni nziza kandi
Namshukuru kwa kunijua kwa jina na kushusha ulinzi wake juu yangu.
ndashima Imana kumenya ku izina no kumanura uburinzi bwayo kuri jewe.
Namshukuru Mungu ajili ya nitakushukuru Mungu ajili ya koti yenye nilienda huko siku ya kwanza.
Ndashima Imana kuva ku court nagiye ku Monday, Imana yari yerekanye.
Kweli Mungu alijidhihirisha. Namshukuru kwanza Mungu kwa hiyo.
So ndashima Imana kuri ico, ndizeye n'ibindi Imana izokora.
Najua na mengine Mungu atatenda. Pia nashukuru Mungu kwa kanisa mzima ambao mlijitolea kuja kututembelea.
Kandi ndashima Imana ku ishengero ryose ukuntu mwitanze mukaza kututemberera,
Kweli mlitujenga kiroho na kimwili.
mwaraduhumurije mu mubiri no mu mpwemu.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Imana ibahezagire cyane.
Na Mungu mahali mfuko ilitoboka kweli Mungu azidishe.
Aho mwakuye Imana yongeze ibindi.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na we Mungu akubariki.
Nawe Imana iguhezagire.
Alianza kazi ataimaliza vizuri.
Uwatanguye urugendo azoruheza neza.
Amen, amen.
Amen.
Ni neema ya Mungu.
It is by the grace of God.
Nimefurahi sana tumefika asubuhi,
I was very happy when we came here in the morning.
waliotangulia tukisalimiana salimiana,
Those who came first were greeting each other.
na unaona watu wanatabasamu na furaha ya kusalimiana.
And you could see that people were happy and they were smiling.
Jana tulikuwa kwenye safari kama mchungaji ameshasema,
Yesterday we took a journey, like the pastor said,
na tulikuwa na wakati mzuri sana,
and we had a great time.
na walituma salamu kwa kanisa.
They sent their greetings to the church.
Viongozi wote walikuwa pale
Our leaders were there
na waombaji wote.
and our prayer warriors.
Na walisema turudi tena, wanatuhitaji.
They said that we should go back, that they're in need of us.
Na kuko mmoja ameniandikia akasema kufika kwetu kwao
Someone texted me and they said us going there has put them on a different level.
kuliwainua ingine level. Sio sisi, ni Mungu aliyeyapanga.
It's not us, but it is God that planned it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunashukuru kwa waimbaji kwa uvumilivu,
We thank the singers and their patience
sababu jana wangefanya practice lakini tukaenda huko.
because they were supposed to practice yesterday, but we went there.
Tunataka kwenda katika neno la Mungu.
We're going to get into the Word of God.
Mnajua tumekuwa siku tukifundisha juu ya laana za kiukoo
It's been a while since we've been teaching about the curses from families.
na tukifundisha juu ya majina,
And we taught you about names,
tukifundisha watu jinsi wanajikuta wanakwama ndani ya maisha,
teaching people how they find themselves stuck in life sometimes
wasijue ni kitu gani kinafuatana nao.
without knowing what's following them.
Na tumekuwa na siku tukifundishwa juu ya majaribu
And they've been teaching us about temptations
na mafundisho mengine mengi ambayo siwezi nikakumbuka,
and many other different teachings that we received.
lakini naamini nyinyi mnayakumbuka,
But I believe that you remember them,
sababu kama mtu amesema vibaya,
because when someone says something wrong, I know you still remember that.
najua bado mnakumbuka ile. Lakini tuwe tunakumbuka kwa mema,
But let us also remember the good things and not only remember the mistakes.
tusiwe tunakumbuka kwa mabaya. Hapa si pepesi kusimama.
It's not easy standing up here.
Kuna saa unafikiri uko na motive watu,
Sometimes you might think that you're motivating people.
kumbe umekwaza watu.
Whole time you're hurting them.
Mwe mnatuhurumia,
Please forgive us for that.
lakini mwe mnatuambia mahali tumekosea.
But also let us know when we go wrong.
Tunakaribia siku ambazo wanaziita mbaya,
We're approaching the days that they call evil.
lakini kwa upande wangu ni siku nzuri
But on my side, I would say that they're good days.
ambazo watu wengi wanajiandaa kwazo,
Days where a lot of people are preparing themselves for buying clothes, buying food,
kununua manguo, kununua vyakula, kupanga mavacation,
going to vacations,
familia kukutana.
and families gathering.
Je, hizo siku ni mbaya kabisa?
Are those days bad, really?
Na ulimwengu unapana yale mavacation
And in the world, the world gives you the vacations, and people go and rejoice.
na watu wanaenda kufurahi. Hata kama wengine hizo siku wanazitumia vibaya,
Even though some people misuse those days,
wengine wanasafiri juu ya kutenda dhambi,
some people travel to different places just to sin.
lakini watoto wa Mungu, siku hizi tuzitumie kwa kumwabudu Mungu.
But the children of God, let us use those days to worship God.
Siku hizi ni wakati mwingine ni mbaya kwa namna gani?
Sometimes, why are these days called evil?
Wewe unajipanga kufurahi na familia,
You prepare yourself to rejoice with your family,
na wengine wanajipanga kuangamiza familia zetu.
and some people prepare themselves to destroy our families.
Wanatumia mbinu za uchawi,
They use evil agendas or witchcraft.
wanatumia mbinu za mitego mabarabarani,
They used to trap us on the road using witchcraft.
wanatumia mbinu za kuwanga na kutulisha vitu ndani ya ndoto,
Their agenda is to feed us things in our dreams,
kutega mitego kila sehemu.
trapping traps everywhere.
Lakini kama vile tunavyowahubiri Wakristo, tumepewa mamlaka
But as we preach to you, Christians were given authority
ya kupindukia mamlaka makubwa zaidi ya hiyo mamlaka ya shetani na wanaomtumikia.
to defeat. We were given much greater authority over those who work for the devil.
Tutasoma neno la Mungu litakalotuongoza
We're going to read the Word of God, which will guide us,
na ambayo ndiyo teme yetu.
which is our today's theme.
Tutasoma vipande kama 2, 3, 4, lakini mstari mmoja mmoja,
We'll read two verses. We'll read two chapters, but one verse from each.
na wewe utasoma zaidi.
But you will read more.
Tulikuwa katika chumba cha maombi, nikasema hivi, mtu anaweza akaleta verse moja na mstari moja
We were in the praying room, and I said this. A person might bring one verse or one chapter,
na nakwambia usivuke tena, usisome tena,
and they tell you do not read what comes after that.
akitaka kukuteka kwa ajili ya neno lile.
They're trying to track you or trap you into that word.
Yohana Mtakatifu
John, the book of John, chapter 17.
sura ya 17, hapa tutasoma mistari ya kutosha ili tuelewe kidogo.
We'll read enough verses from here so that we may understand.
Mstari wa 15
Verse 15 through 20.
mpaka 20. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao Si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoamini sababu ya neno lao. Amen.
My prayer is not that you take them out of the world, but that you protect them from the evil one. They are not of the world, even as I am not of it. Sanctify them by the truth. Your word is truth. As you sent me into the world, I have sent them into the world. For them I sanctify myself, that they too may be truly sanctified. My prayer is not only for them alone. I also pray for those who will believe in me through their messages. Amen.
Amen. Tusome tena, kuna mtu mwingine tunataka tuone naye ameambiwa nini. Luka Mtakatifu
We'll also read the book of Luke,
22 mstari wa 33.
chapter 22, verse 23.
Tuone imekuwaje.
Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Niendeleshe.
Ninatafuta neno alilosema, bali wewe nimekuombea.
Akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa unijui.
Ndiyo.
Akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu? Mlipungukiwa na kitu? Wakasema, la. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na auchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joo yake akanunue. Kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yanao mwisho wake.
Ndiyo. Utaachia hapo. Soma 31 mpaka 32.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Lakini Ndiyo.
Amen.
Amen.
Simon, Simon, Satan has asked to sift all of you as wheat. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. Amen.
Neno la Mungu la leo
Our today's word,
au kichwa cha neno la Mungu
or our today's headline,
inasema
it says,
Mungu anakesha kwa ajili yetu.
God does not sleep for us.
Ni neno la faraja, sababu bila Mungu kukesha kwa ajili yako
It is a word of hope. Because if God did not stay awake on because of us or for us,
hakuna mtu angekuwa anaishi tena duniani.
no one would be able to stay alive.
Neno la Mungu limetuambia Yesu alipokuwa anajiandaa mateso yake, amechukua muda wa kuzungumza na wamitume wake.
The Word of God told us, when Jesus was preparing himself for the sorrow, he took time to speak to his disciples.
akiwaambia kwamba
telling them that
ninaenda mbinguni,
I am going to heaven,
lakini ninawaacha mahali pabaya, mahali pa mateso, mahali pabaya.
but I am leaving you in a bad place, a place of sorrow, a bad place.
Basi akamwambia Mungu, ndo pale tumeanzia kusoma, Ee Mungu,
And then he said to the Lord, that's where we started reading from. Oh Father,
hawa watu naomba usiwatoe ndani ya ulimwengu,
these people, I ask that you do not remove them from the world,
bali uwalinde na huyu mwovu.
but protect them from the evil one.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maombi hayo bado yanatenda kazi.
That prayer is still working.
Amesema maneno haya
He said these words
sababu hawa waliokwisha kupokea kupitia neno langu
because these people that have received, that received through his word,
tayari wametengwa na ulimwengu, si wa ulimwengu tena.
they have been separated from the world. They do not belong to the world anymore.
Kwa hiyo Mungu, ulimwengu hautawapenda.
Therefore, God, the world will not like them or embrace them.
Ndio maana ninaomba uwalinde.
That is why I'm asking you to protect them.
Mwimbaji akaimba, tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani.
A singer once sung that we're protected by God through the path of faith.
Haleluya.
Amen.
Unalindwa na Mungu kwa njia ya imani.
You are protected by God. Are you protected by God through the path of faith?
Wanaolindwa na Mungu ni wale wana neno la Mungu ndani yao, wale ambao wanaishi maisha ya kunyooka,
Those who are protected by God, it is those who have the word of God within them. Those that live a righteous life.
wale ambao wanasimama kwa ahadi walizomwahidi Mungu,
Those that stand on the promises that they promised God.
ndio wale hawatendi dhambi tena, na wanapotenda makosa wanakimbia kutubu kwa Mungu.
Those who do not sin anymore. And when they do wrong, they are quick to repent.
Kuna watu hawajali, kuna watu wao ni wa ulimwengu, anakula anavyotaka, anasema anavyotaka, anatenda anavyotaka, kwa wakati anaotaka.
There are people who don't care anymore. The people belong to the world. They eat anyhow. They speak anyhow. They do whatever they want, whenever they want to,
Hakuna kontrol ya kumwogopa Mungu.
without the control of the fear of God in them.
Hao ndio watu wa ulimwengu.
Those are the people of the world.
Katika kanisa wamo wale wanatafuta, wanatamani kuwa wa Mungu, lakini wanakoshindwa ni wapi?
In the church, there are those who seek or desire to be of God. But where they fail is
Wanapenda kushikilia ulimwengu, wanapenda kushikilia Mungu.
they want to hold on to the world, and they also want to hold on to God.
Njia mbili hazishikiki.
You cannot hold on to two different things.
Aliyowaombea
The one who prayed for you,
ni wale walio na neno la Mungu ndani yao.
the ones that Jesus prayed for are those who have the Word of God in them.
Neno la Mungu ndiye Yesu Kristo.
The Word of God is Jesus himself.
Neno la Mungu ndiye Mungu.
The Word of God is God himself.
Ukiwa na Mungu ndani yako, jaribu kuishi maisha yaliyo tofauti.
When you have God in you, try living a life that's different.
Kama wewe si wa Mungu, uko wa nani?
If you are not of God, who do you belong to then?
Hata kama tuko pamoja kanisani, amua mpendwa, ni nani unayemtumikia?
Even though we all come to church together, choose, beloved. Whom do you work for?
Unayemtumikia ndiye atakaye kulinda.
The one that you work for is the one that will protect you.
Wapo watu wanalindwa na mahirizi,
There are people who are protected by witchcraft.
wapo watu wanalindwa na yale ambayo walioyatengeneza,
There are people who are protected by the things that they fix in the dark kingdom.
lakini sisi wanaomtegemea Mungu hatujali, tunaishi free, tunatembea free, sababu tuko chini ya maombi ya Mungu wetu.
But us who depend on God, we do not care. We live a free life. We walk freely because we are under the protection of Jesus' prayer.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi walio wa Mungu hatuna wasiwasi.
Us who belong to God, we do not have any worry.
Watu wanatega mitego, wanafikiri wanatutega sisi, wanafikiri sisi ni vipofu, wanafikiri sisi ni wajinga, na wanaona tu tunapita kwenye wametega
People plant their traps. They think they're trying to trap us. They think we're blind. They think we are dumb. And they see us passing through their traps.
pale, ndo kwenye paseri atapita, acha niende niweke umajifu pale, na utaona tu ninapita tu, ninatembea waziwazi, wala siogopi kitu.
They say, is that where the pastor will pass? Let me go put some things on there. But I'll pass on that thing and I'll walk freely. I won't fear anything.
Sababu ya nini?
Why?
Sababu gani mitego yako haikuweza kunizuru kitu?
Why are your traps not harming me?
Kuna maombi yaliyo juu yetu.
There is a prayer that's above me.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yale maombi yanasafisha.
That prayer, it cleans.
Wewe unaweka, sababu mimi ninafichama ndani ya maombi ya Mungu, naona ninapita, unachungulia ndani ya dirisha lako, kweli nimemfanikisha,
You place your things there. Because I am hiding in the prayer of Jesus, you will see that I'll just pass. You will try to look through your windows. You think they succeeded.
lakini unaona nadunda mu Yesu, unaona nadunda mu Yesu.
But you see me jumping in Christ. You see me jumping in Christ.
Waambie waokoke walivyo navyo, wakituwinda sisi waamini haviwezi kutuzuru kitu.
Tell them to be saved. Whatever that they're carrying around, trying to hunt us believers, it will not harm us anything.
Tuko na Mungu aliyesema neno.
We have a God who has spoken.
Je, Mungu amesema neno hilo juu yako?
Did God speak those words upon you?
Uko upande gani?
What side are you on?
Uko upande wa Mungu.
Are you on God's side?
Siku tunazoishi, kwa wale ambao wanajichanganya, ni siku mbaya.
The days that we're living, to those that are confusing themselves, there are evil days.
Hata kama wengine sisi wa Kristo ni siku nzuri za kufurahi,
Even if some of the Christians, they're good days for us to rejoice.
wapendwa, sio siku nzuri.
But there are evil days.
Tumesikia maaudio kwamba shetani anajuta kwa nini ametuma wajumbe wake wakusanye pipa za damu ya watu,
We heard audios that the Satan is regretting. He sent his messengers to gather people's blood.
lakini zile pipa hazikujaa,
But those things that, but they failed because God's children are in the world.
sababu kuna watoto wa Mungu ulimwenguni. Haleluya! Neno la Mungu limesema, siombei hawa wa mitume tu, na natamalizia, naombea na wanani?
The word of God says that. I'm not only praying for the disciples. Who's going to finish it from you? Who else did Jesus pray for?
Na wale watakaoamini kupitia maneno ya hawa wa mitume.
And those who will believe through the word of the disciples.
Ni wewe na mimi, ni wewe na mimi.
Meaning it is you and I. It is you and I.
Usiseme kwamba wokovu ni ya wale wa zamani tu.
Don't say that salvation only belongs to those people.
Soma pale utaona kwamba na wewe unahusika.
Read the Bible, you understand that you are also one of them.
Hata kama watatega kwenye Bonane, hata kama watatega kwenye Noeli, hata kama watatega usifike, mwambie nina Mungu aliyetamka juu yangu, mizimu yako haitanipata, majifu yako hayanipata kwa jina la nani?
Even if they will trap you on the new year. Even if they trap you on Christmas Day. Even if they'll try to trap you. Tell them you have a God who has spoken upon you. Their evil spirits will not find you. Whatever they send to you will not find you in the name of Jesus.
La Yesu. Tunatakiwa tu tusimame wima.
All we need to do is to stand firm.
Simama wima.
Just stand firm.
Kwa nini unachanganya Mungu na shetani?
Why are you confusing things? You cannot
Unataka wote wamiliki, utahangaika.
mix God and Satan. You'll suffer.
Ndiyo maana kila kamtego wametega barabarani kana kushika.
That is why that everything that they trap for you, it harms you.
Nilipoenda Afrika, mke wangu akaona ndoto ninategwa mitego.
When I went to Africa, my wife saw a dream of me being trapped.
Mimi nimeenda kwa kila nyumba, kwa kila fasi, nikaenda Kigoma, nikalala munyumba ya ndugu yangu wiki kama mbili.
I went to every house. I went everywhere. I went Kigoma. I slept in someone's house, my relative's house, for 2 weeks.
Walitega mitego kweli, nilisikia shoke kidogo, lakini Mungu akasafisha bila waganga wa kienyeji.
Yes, they trapped their trap. I felt some kind of pain, but God cleaned it all. Without witch doctors.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mungu akasema
God said,
hawa watu hamna mamlaka juu yao.
you do not have power over these people.
Yesu akasema, Baba, uwalinde na yule mwovu.
Jesus said, Father, protect them from the evil one.
Nilipokuwa nao sikupoteza hata mmoja, bali tu yule Yuda.
When I was with them, I did not lose any of them, but only Judah.
Usiwe Yuda.
Do not be Judas.
Sisi wote hivi tunaenda kufika mwisho wa mwaka, tuvuke mwaka mwingine na mwaka mwingine na mwaka mwingine na mwaka mwingine, mpaka vile Mungu alivyopanga.
All of us, as we're approaching the end of the year, let us go into the new year and another year and another year and another year until what God has intended for us.
Tusikufe kifo ya kudhihakiwa.
We should not die a death that's sudden.
Unajua, wakati wanamshika mtu alikuwa Mkristo, wamemtega, wamemnasa, wakati wako wanaenda kumchinja kule, wanaanza kumdhihaki.
You know, when they capture a person that was a Christian, they have captured him in witchcraft. When they want to behead them, they start to condemn them.
Ulikuwa unasema koma shetani, koma shetani, tumekuweza sasa.
They say, you used to say, oh, I rebuke you, Satan. Now we got you, beloved.
Wapendwa, Wapendwa, kuna ingine andiko imesema, Yesu akawaambia wa mitume, kuna saa msinitafute, kuna wakati mtaomba wenyewe.
Beloved, there's another scripture that says, Jesus said to the disciples, do not look for me sometimes. There are times where you have to pray by yourself.
Kwa hiyo mpendwa, pamoja na jinsi tumeombewa, inakubidi na wewe simama kwa maombi.
Therefore, beloved, with how we're being prayed for, you also need to stand up in prayer.
Wewe mwenyewe simama kwa maombi.
You yourself stand up in prayer.
Ikishindikana, tafuta mchungaji wako akusaidie.
If it fails, look for your pastor so that they may help you.
Tafuta kiongozi wako wa maombi akusaidie.
Look for your prayer leader to help you.
Tafuta dada yako wa maombi akusaidie.
Look for your sister in prayer to help you.
Mungu yuko pale kututetea.
God will be there to defend you.
Tusome ingine mistari kama miwili na twende kumaliza neno letu.
Let us read those two verses and then we'll finish. We'll finish our today's word.
Neno letu.
Our today's word.
Neno la leo.
Our today's word.
Tuishi katika utakatifu.
Let us live in righteousness.
Na ule utakatifu tunaupata ndani ya neno la Mungu.
And we only find our righteousness in the word of God.
Baadaye tuishi kama vile hatujali kitu.
And then we should live freely.
Mungu atatenda.
God will work.
Yohana ile ile karibu tu 16 mstari wa 26.
Let us read John 16, verse 26.
26 tuone inasema nini.
Let us see what it says.
Tusome katika jina la Yesu. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba.
Ndiyo. Ni hapo tunatafuta. Siwaambie kwamba nitawaombea,
I'm not saying that I will pray for you, but
lakini mtajiombea nyinyi.
you pray for yourself.
Soma pale tusikie.
I am not saying that I'll ask the Father on your behalf.
Imeisha. Ni kadogo. Kanasema.
Inasema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Amen.
Hapana, sitaomba tena. Ni wewe, kila mtu na zamu yake.
I will not pray on your behalf anymore. It's going to be up to you to pray for yourself.
Itafika utampigia mchungaji,
You reach to a point where you call the pastor.
labda ndo angali anapiga kausingizi, aishaanza ngoroma, simu hatasikia simu.
Maybe he just fell asleep. He's snoring. You call him, but he won't hear the phone.
Itabidi usimame kwa maombi kwa zamu yako. Haleluya.
You have to stand up and pray for yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hii ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Yesu alikuwa anawaambia, wakisha nibamba, wakisha niweka pale, msinitafute niwaombee, itabakia kila mtu kwa zamu yake.
Jesus was telling the disciples, when I am captured, when they placed me on the cross, do not look for me to pray for you anymore. Each person will pray for themselves.
Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna wakati wa zamu yako.
Meaning that there's a time where you need to pray for yourself.
Lakini Wakristo kuna saa tunalaumiana.
But Christians, there are times where we condemn each other.
Kuna saa tunalaumiana.
We condemn each other. We blame each other.
Wewe na mimi tunatafuta mbingu.
You and I are both seeking for heaven.
Sasa wewe unanitwisha mizigo yako.
But you are giving me your burdens.
Lakini neno la Mungu linasema
But the word of God tells us that
pamoja na gisi tuna watu wanatuombea,
even though we have people that pray for us,
sina sisi tusimame kwa zamu yetu.
we should also stand up and pray for ourselves.
Haleluya.
Amen.
Maana yake kinguo kilikuwa kinazuia tusiingie mahali pale, si kimeshachanika?
Meaning, there was a cloth that was, the veil that was closing our prayer to go there has already been broken.
Ndio, pamoja na gisi wanasema mganga hajigangi.
Without they say that a doctor does not treat themselves.
Jaribu kwanza.
Try yourself.
Kuna siku ambayo dada yetu hapa amesema
There's a day where our sister once said, she said, I got really sick.
nilishikwa na magonjwa, najaribu kuinuka, haiwezekani.
And when temptations came, I was not able.
Basi nikasimama nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikasikia inawezekana.
She said, I stood up and I started to pray and I started to pray. I felt that everything became possible.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jaribu na wewe, hata kama tunaingia siku mbaya,
Try to. Even if we're going into the evil days,
hata kama tunaingia siku ngumu, hata kama wamepewa misio ya kukusanya mapipa ya madamu,
even if we're going into the hard days, even if they're given the mission to gather people's blood, they should not find anyone.
wasipate hata mmoja. Tuko na maombi juu yetu.
We have prayer above us or over us.
Pamoja na maombi tutajiombea,
With prayer, we'll also pray for ourselves and we will overcome.
tutashinda. Je, tunaishi maisha
So do we live a life
yatakayomruhusu Mungu
that will allow God To protect us?
akulinde? Au milango iko wazi?
Or are the gates opened?
Kama umeweka milango wazi, nani atafunga kwa ajili yako?
If you've let the gates open, who is going to close them on your behalf?
Kufunga milango ni namna gani?
How do we close those gates?
Ni kukimbia dhambi?
It is running from sin.
Ni kuhudhuria ibada?
It is coming to fellowship.
Sababu tunapokuwa mahali hapa kuna kitu Mungu anatuongeza.
Because when we're here, there's something that God gives us.
Kuna watu wanafunguliwa bila kujua.
There are people that are set free without knowing.
Anafika nyumbani, ile kichwa ilikuwa inauma imeisha.
They get home, they say, oh, the headache I had has gone.
Kwa hiyo mpendwa, kweli ushujaa wa kukimbia ibada unautoa wapi?
Therefore, beloved, where do you get the bravery of running from prayer?
Kweli kupokea wageni siku ya ibada,
Receiving people on the day of fellowship at your house.
kweli kupokea wageni siku ya maombi.
Receiving guests on the day of prayer.
Watakuja kufanya ibada kwako, mmepatana namna gani?
Are they coming to fellowship at your house? Or what agreement did you guys come to?
Asubuhi mpaka jioni ni kula tu, wageni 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 wageni.
Early in the morning till evening. You're just eating, you're saying, oh, we have guests at home, we have guests.
Mjomba mjomba mjomba.
Uncle,
Zipo njia mbili.
there are two paths.
Wapo wageni wazuri wanakuletea mema, wanakuletea neno la Mungu.
There are guests who are good and they bring good to you. They bring you the word of God.
Miguu ya watakatifu inaingia ndani ya nyumba yako,
The feet of the righteous coming into your home.
na miguu ya walaji tu.
And the people just come to eat.
Mpendwa, leo mpaka ingine leo, wiki inaisha, wengine wiki inaisha, haujakanyaga na miguu yako ndani ya hekalu.
Beloved, today, until another day. Last week, another weekend, you haven't came to the temple of God.
Ule ulinzi utatoka wapi?
Where will that protection come from?
Ule ulinzi utatoka wapi?
Where will that protection come from?
Yale maombi ya Yesu yatatoka wapi?
Where will Jesus' prayer come from?
Mungu atusaidie tunapoenda kumaliza huu mwaka.
May God help us as we finish this year.
Hata kama matetesi ni mengi, matetesi, habari ni nyingi,
Even if there's a lot of news,
hata kama mambo yanatisha, sema mimi nina Mungu, mimi nina Yesu, mimi nina neno la Mungu ndani yangu.
even if things are scary, say, I have a God. I have Christ. I have the Word of God in me.
Lakini kama hauna hivyo vitu, utajivunia nini mpendwa?
But if you don't have those things, what will you find pride in?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Pamoja na hiyo neno la Mungu inahitaji matendo nayo.
With the Word of God, we also need to put it into action.
Inahitaji matendo nayo.
We need to put it into action.
Kanisani hutaki kufanya chochote,
You do not want to do anything in church.
wewe kukaa tu hivyo.
You just want to sit down.
Hapana mpendwa, wanaoleta wengi kwa Yesu
No, beloved. There are people bring many to Christ.
watawaka kama nyota mbinguni.
Those who bring many to Christ will brighten like a star.
Kazi yoyote unayoifanya inayoleta utukufu kwa Mungu, Mungu atakubariki.
Every work that you do, that brings glory to God. The Lord will bless you.
Tumalizie kuuliza, wangapi bado hawajabatizwa?
Let me ask by saying, how many people have not been baptized yet?
Wameshaeneza umri wa kubatizwa
People who have already reached the age of baptism,
zaidi ya miaka 12 hawajabatizwa.
older than 12 years old. People that are not baptized yet.
Kwenye mkutano wa Pentekoste
At the conference,
tutaandaa ubatizo.
we'll prepare baptism.
Lazima na wewe ujiandikishe.
Have your name written down too.
Utapata ulinzi wapi?
Where will you find protection from?
Unayeogopa hata kubatizwa.
When you're scared to be baptized.
Unaogopa nini kubatizwa?
Why are you scared to be baptized?
Ni dhambi unazozifanya
Is it the sins that you're committing?
na unasimama kutuimbia.
And you stand up here to sing for us.
Tunaposema ubatizwe, bado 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 bado.
When we ask you to get baptized, you say, oh no.
Ningali na mambo yangu, ningali mambo yangu.
You say, no, there's things that I'm still doing.
Ubatizwe ukamilishe ulinzi wa Mungu kwako.
You should get baptized. Fulfill God's protection over you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Ndani ya nyumba zetu, hata kama tunaingia kwenye masikukuu,
In our homes, though we're entering into holidays,
tunahitaji viatu vizuri,
we need nice shoes.
vitambaa vizuri, masuti mazuri.
We need nice scarves. We need nice suits.
Tusigombane.
We should not fight.
Ulinzi wa Mungu utaondoka juu yetu.
God's protection will depart from us.
Wakristo tuwe na control ya maneno, hata kama tumehuzunika, hata kama tuko kwenye mateso,
Christians, let us have control over our words. Even if we feel sad, even if we're facing sorrow, let us have control.
tuwe na control. Ule muda umepoteza control,
The time when you lose control, what if the trumpets,
parapanda inaweza lia, wawindaji wanaweza kukunasa.
maybe the killers might find you.
Hasira zetu, isishinde asubuhi mpaka usiku.
Our angers should not go from morning to evening.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Hasira yako ni ya kiasi gani?
How much of anger do you carry in your heart?
Una control kiasi gani maneno yako?
How much control do you have over your words?
Hasira yako unaicontrol namna gani?
How much do you control your anger?
Unaishi namna gani na Mungu?
How do you live with God?
Mungu anakuhitaji.
God needs you.
Mungu anakuhitaji.
God needs you.
Amekuumba kwa uumbaji wa thamani mkubwa, mpaka akatuumba kwa sura yake.
He created you with great value. He even created us in his image.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana hawezi kuacha kiumbe chake.
Praise God. That is why he cannot forsake his creation.
Haitoshi, akachukua pumzi zake akaweka ndani yako.
It is not enough. He also took his breath and he placed it in you.
Kwa hiyo tunapumua Mungu, tunapumua Mungu, ndani yetu kuna Mungu.
So we breathe God. We breathe God. In us, God exists.
Ndiyo maana Mungu anashughulika ajili yako.
And that is why he's taking care of you.
Unaweza ukaharibu pumzi ya Mungu
You may ruin God's breath
katika kutenda maovu.
by doing evil.
Mungu yuko ndani yako, lakini anahuzunika.
God lives in you, but he's sad.
Hapana, ukihuzunisha mwenzako, kuna mawasiliano inakatika.
No. When you make someone else sad, some kind of connection is broken.
Watu wenye wako kwenye familia wanajua wakati wamezozana kadogo, unamwona mwingine kama adui
People that have families know of this. When they have a little conflict, you see your relative as your enemy.
na mwingine anaona mwingine kama adui.
And the other one sees the other one as the enemy.
Hata adui akija pale katikati ataweza kupenya na kumchukia mama au baba, sababu milango iko wazi.
When the enemy comes between, he will be able to separate you. And he'll make you hate your mother or hate your father. Because the gates are opened.
Tuache uadui.
Let us stop enmity.
Tuko siku mbaya ambazo shetani anasimama kukuwinda wewe, kuwinda mchungaji, kuwinda mama wa maombi, kuwinda nabii.
We are living in the evil days where Satan has stood up. He's hunting you. He's hunting the pastor. He's hunting the prayer leader. He's hunting the prophet.
Haogopi hata mmoja.
Satan does not fear anyone.
Wewe na mimi, ijapo tuna maombi juu yetu,
You and I, though we have prayer over us,
inabidi na sisi tusimame kwa zamu yetu.
we also need to stand on our watch.
Ndivyo neno la Mungu limesema.
That is what the Word of God tells us.
Kuna watu ambao tuko kanisani,
There are people who, when we're in church,
kuna gisi wanaonekana kanisani,
they look somehow at church.
lakini tunapoenda huko kwenye mitandao ni tofauti na vile wako kanisa.
But when we go on social medias, they are different from what we see in church.
Sasa mkikutania huko na yule anayewinda damu yako
You meet the one that's hunting your life there.
kule, utashinda ama utashindwa?
Will you be able to overcome, or will you be defeated?
Mahali pote unaenda kutoa neno la Mungu,
Anywhere that you go, you're proclaiming the gospel.
jua wewe ni nani.
You need to know who you are.
Siku tunazo ni siku mbaya,
The days that we're living are evil.
ni siku za shetani.
They're the days of the Satan.
Anainuka, anatoka kuzimu, anatuma wajumbe.
He has stood up. He came from the pit. He sent his messengers.
Je, maombi, ulinzi wa Mungu itakutosha?
Is it the prayer? Is it God's protection? Will it be enough?
Siku moja nimeongea ndani ya maombi
One day I mentioned this in prayer, that God,
kwamba Mungu angefungua tu macho yetu
only if he opened our eyes
tuone tunaopishana nao ni watu gani.
to be able to see the creatures that we walk through, no one would be able to get out of their homes.
Hakuna angetoka ndani ya nyumba, hakuna mtu angeenda msoko.
No one would want to go into the market.
Bahati nzuri Mungu akaweka kakitambaa,
By good luck, fortunately, God has placed a handkerchief on our eyes.
alafu akasema mengine yote mniachie.
He said, leave everything else to me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama utagongana na pepo, kama utagongana na mchawi, kama utagongana na nini, wewe usijali, mimi nitakuongoza.
If you're going to bump into a demon, if you're going to bump into a witch, if you're going to bump into anything, you won't be able to see it because God is guiding you.
Anatupatia tu macho ya kuona mwanga wa njia.
He just gives you the eyes to see light.
Wale watu wanaoenda kiroho wana roho ngumu, wanayoyaona huko
Those who see in the spiritual realm, they have hard hearts. Whatever they see in there, they are scary.
yanatisha. Kwa hiyo mpendwa, tusipoteze uhusiano wetu na Mungu
Therefore, beloved, let us not lose the relationship we have with God because of holidays, because of sorrow or hardships.
sababu ya sikukuu, sababu ya shida. Kuna kavese kale kengine ka mwisho
There's another verse, the last verse, which says that
ambapo kanasema, ninawaombea sababu najua duniani
I pray for you because I know that in the world there is hardships.
kuna shida, ndiyo maana tunaombewa.
And that is why we're prayed for.
Eti shetani ananguruma nguruma, akizunguka zunguka, akitafuta mtu wa kumeza.
Satan roars, going around, seeking for whom to devour.
Tukae kwa zamu, tukae karibu na Mungu, tuogope dhambi.
Let us sit on our watch. Let us sit next to God and fear sin.
Mtu wa Mungu si mtu wa kuhonja honja.
A person of God does not test anything.
Mtu wa Mungu si mtu wa kuhonja honja.
God's person doesn't taste anything.
Mtu wa Mungu si mtu wa kufurahia furahia kila kakitu.
You should not rejoice in just anything.
Ungejua wewe ni nani, ungekuwa mtu mwenye huzuni sababu ya neno la Mungu,
You should know who you truly are. You should be the person who feels bad for the word of God.
mwenye kuhuzunika sababu ya neno la Mungu.
A person that feels bad for the word of God.
Lakini unakuta watu tunafurahia kila kitu.
But instead, we're just happy in anything.
Dunia si yetu, sisi si wa dunia, sisi ni watu wa Mungu.
We find pleasure in everything. The world does not belong to us. We're not of the world. We are children of God.
Na Mungu atubariki.
And may God bless us.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jameni, tuchapie tena mchungaji wetu makofi, maana ametubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumeisikilia wenyewe ya kwamba ingawa tuko duniani lakini sisi ni wakaaji wa mbingu.
Twumvise naho turi mu isi,
Hata tuko duniani lakini sisi ni wakaaji wa mbingu.
oh, naho turi mu isi twe tura ibyicaro byacu ni mu ijuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Wakolosai 3:1
Igitabo cy'Abakolosayi 3:1
kinasema kama nyinyi mumekufa na kufufuka na Yesu Kristo, basi mtazamie maneno ya juu mahali Yesu Kristo aliko.
Kiravuga nimba mwe mwarapfuye mukazukana na Yesu.
Haleluya. Sasa mbinguni kuko wa malaika wazee 24, viumbe vyenye uhai wane na Mungu.
So mu ijuru hariho abamarayika, abatsama mirongo ibiri na bane n'ibinyabugingo bine n'Imana.
Sasa tuko natembea, tuko nafikiri tu wa malaika.
So iyo twari dutembera ntwiyumvire gusa kuba abamarayika.
Haleluya.
Amen.
Anasema kama mko wenyeji wa mbingu msifikirie mambo ya dunia.
Mura nimba ibyicaro byanyu ari mu ijuru ntimukurikirane ibintu byo mu isi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukienda tena kwenye mstari wa 5
Ugiye ku murongo wa 5
wanakuonesha sasa yaliyo ya dunia.
barakwereka iby'isi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sikufikiria wa malaika, sikufikiria, ni kufanya matendo mema,
Si kwiyumvirira abamarayika ariko no gukora ibikorwa byiza,
ndio kutazamia yaliyo ya juu.
kuraba byo mu ijuru.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni hakuna wamwizi, mbinguni hakuna watetanaji,
Mu ijuru nta biba bariho, mu ijuru nta barozi bariho.
mbinguni hakuna walozi. Haleluya.
Amen.
Mbinguni hakuna wamwizi.
Mu ijuru nta basuma bariho.
Unajua sasa mbinguni tutakuwa na vitu vyote kwa pamoja.
Urazi mu ijuru tuzoba dufise ibintu byose hamwe.
Kwa hiyo ukienda kule na wizi yako utaanza penda kusanya na vya wenzako.
So ugiye hariya uri umusuma uzogenda kwiba by'abandi.
Na japo vya kule havishake ni milele na milele.
No mu ijuru ntibihera, bibaho ibihe byose.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kule na uzinzi wako utaanza kupenda wa malaika.
Ugiye mu ijuru n'ubusambanyi bwawe uzotangura gukunda abamarayika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni warembo sana.
Kuko ni beza cyane.
Si wakati walienda Sodoma na Gomora,
Igihe bagenda muri Sodoma na Gomora,
si Loti aliambia mchukue binti zangu bado ni mabikira.
si Loti yababwiye tora abakobwa banje, bavuga tuwe tugomba bagiya beza.
Wagaidi wakasema sisi tunataka wale warembo. Hiyo ni Biblia.
Iyo ni Bibiliya.
Haleluya.
Amen.
Sasa kule hakutakuwaka washarati.
So hariya nta busambanyi buriho,
Kule hakutakuwaka wenye roho mbaya.
hariya nta abafise imitima mibi bariho,
Kule hakutakuwaka watu wa fitina.
hariya nta bantu b'inzigo,
Hakutakuwaka watetanaji.
hariya nta bantu bo kuvugana nabi bazoba bariho.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema tuue viungo vyetu vya hapa duniani
Nico gituma Bibiliya itubwira
kama kweli tunataka kuwa wenyeji wa mbingu.
nimba tugomba kuba abashitsi bo mw'ijuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema nitawaombea.
Yesu aravuga nzobasengera.
Haleluya.
Amen.
Zidi ya ule mwovu.
Kubw'umugwanizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kweli tuko wenyeji wa mbingu, wale ambao Yesu yuko anasema, kama vile mchungaji ametoka kutufundisha, basi tuue mambo yote ya duniani.
Nimba turi abashitsi bo mw'ijuru, barya Yesu aravuga nk'uko pastor ahejeje kutwigisha, twice ibintu byose vy'isi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo hayo tunajidanganya.
Atari ibyo turibesha.
Haleluya.
Amen.
Wao nasema niko mwenyeji, uongo hauachi.
Wovuga ndi umugeni ariko kubesha n'ukureka.
Wao nasema niko mwenyeji wa kule, fitina hauiachi.
Uvuga uri umusango wo mw'ijuru ariko
Mwenzako akibarikiwa roho inauma.
umugenzi wawe ahezagiwe umutima ukababara.
Wao nasema niko mwenyeji wa mbinguni, kuteta wenzako hauachi.
Wovuga uri umusango wo mw'ijuru ariko kuvuga abandi nabi ni uguhera.
Wao nasema niko mwenyeji wa mbinguni, hasira hauachi.
Wovuga uri umusango wo mw'ijuru ariko ishavu ntirihera.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako utakuwa ukijidanganya.
Bwira mugenzi wawe ntuzojabuke urihenze.
Lazima vile vitu tuachane navyo.
Dukeneye guheba birya bintu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale ambao wanajisikia wanataka kuombewa.
Hariho abiyumva bakeneye gusengerwa.
Haleluya.
Amen.
Bado unasikia unashikamana sana na mambo ya dunia.
Wiyumva ugifashe ibintu vy'isi.
Mtu akikuchokoza unashindwaka kuvumilia, yaani kama hauyalipisha kisasi roho yatulia.
Umuntu agucokoje ugashavura ntushobora kwihangana.
Wewe hauko mwenyeji wa mbinguni.
Wewe ntushobora kuja mw'ijuru.
Haleluya.
Amen.
Mtu alikukoseaka ulishashindwa kuachilia.
Umuntu agukoseje uranka kurekura.
Mpaka unasikiaka kiko ndani tu.
Hariho ishavu indani yawe.
Ukuje tuombe.
Kaze dusenge.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwenye anasikia kuombewa?
Hari uwiyumva gusengerwa
Maana tunaishinda kwa maombi tu.
kuko tubaho ku masengesho gusa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko mgonjwa basi simama kwenye huko tukuombee.
Nimba urwaye basi haguruka tugusengera uri na ushire ukuboko kwawe aho ubabara.
Na uweke mkono yako kwenye kwa kuna kuuma. Tomba basi kwa mchungaji Sungura paze sauti, muombee mama yetu.
Turakaze Pastor Sungura aduze icu yasengere mama wacu.
Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, twaja mbele zako tena Bwana kwa ajili ya mpendwa ambaye Mungu amekuja mbele zako, mahali ambapo ni makimbilio, mahali ambapo ni msaada, mahali ambapo ni uponyaji. Ee Bwana wangu, ninaamuru uweza wako uweze kuingia ndani mwake na kumponya na magonjwa na madhaifu yote yanayoshikilia na kusumbua mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana mamlaka hayo Bwana umetugawia, na ukasema, e Mungu, kile utakachoomba hapa duniani na mbinguni kitakuwa kimekubaliwa, na kile ambacho utakachokataa hapa kitakuwa kimekataliwa. Ninakataa magonjwa ndani ya mwili wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata na yale Bwana mafarmasia ambaye yanaweza kuwa ndani ya nyumba yake ama yanatarajia kuwepo, Bwana, ninayafungia kazi kwa jina la Yesu. Acha damu ya Yesu pekee nayo mamlaka ya kuponya Baba iweze kumponya na magonjwa yote. Kwa imani ninaomba na ninaamini Bwana unakwenda kumgusa kwa jina la Yesu, amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafika muda wa matangazo.
Tugeze mu mwanya w'amatangazo yagiye.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Tangazo la mbere, Yesu ni Mwami. Amen.
Tunakushukuru Mungu wa uweza Tunasema tena asante kwa wema wako mnapo siku ya leo. Upewe sifa Bwana wa mabwana, maana hivi ndivyo ilikupendeza taifa lako liweze kukusanyika. Mfalme wa amani, tumekusifu, tumekuabudu, tumeona mkono wako Mungu, tunasema upewe sifa. Tazama, tunafika ukingoni wa ibada yetu. Kama vile tulivyokualika Bwana tulipoanza, hivyo hivyo tumeendelea kukuomba Mungu, tunapoondoka hapa uondoke pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mtangulie kila mmoja miongoni mwetu kwa njia zile tunaenda kuzipitia ndani, ukatutegulie mitego yote ya ule adui ambao Bwana hawezi kuwa ameitega ndani ya njia zetu, ukatuepushe mbali na roho za vifo, roho za maksida. Kila kafara zote zinaandaliwa mwisho wa mwaka huyu zishindwe kwa jina la Yesu na zifanikiwe juu ya watoto wako. Amani na salama yako Bwana itembee na kila mmoja. Ulinzi na ukingo wako uzunguke kila mmoja. Damu yako Yesu itufunike. Tuondokapo, tuingiapo, mkono wako Mungu tutegemeze. Utuepushe mbali na maadui zetu. Utuepushe mbali na watu wenye nia mbaya. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha baraka kutoka kwako Bwana zifuatane na kila mmoja ambaye alikuja kukusanyika siku ya leo. Tunaponeemika tena kukusanyika siku ya Mungu ijayo, hakika utalisifu na kulibariki jina lako. Acha neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu wenende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kwanza sasa na hata milele. Na sote tuseme amen.